Iko kwa katiba.
Ongea kwa sauti.
Na penye iko kwa katiba hivyo, naomba tafadhali msidhuru mtoto yetu wenye tumezaa, ati mnawadhuru na wanaumia. Na watoto mkiandamana, tafuteni haki yenu peke yake, msichukue kitu ya mtu. Na rais wetu tafadhali, nakuambia, ambia maaskari wako wasiue watoto yetu. Hatuna gharama ya kugaramia hao watoto vile tutasika. Mwenye ako na makosa umweke ndani. Judiciary ifanye. Lakini kama ni haki yake, my friend, mupatie haki yake. Na hatuna maneno ingine. Lakini upende usipende, tunalia, tunakuomba Baba, shuka. Zakayo shuka, shukisha.
Kama atoke.
Shuka. Ukipenda. Martha Karua alikuambia tutatembea mpaka Zakayo ashuke. Wewe ukasema ati kuita Zakayo ni jina tu. Jina tu. Kwani ulitubembeleza tukupee kura alafu uanze kusema Zakayo ni jina tu? Yaani hapo kwenye oriosi. Waluwile. Wetangula. Wetangule wewe wakhubeya.
Mwambie.
Mala wakhubolera ori orumuya uno alakhuyeta. Alafu baadaye ewewe niwe okholya ese khenkona enjala. Wenye khole ndiye. Ewe Wetangula. Nokharekebisha ta, khulabola khuri Wetangula tawe.
Tawe. Abana bakhwele
My friend, ese seli bari nyala nakhubeya ta, nokhabola ori vijana khakhukhoma ta, enda wase.
Rudi kwa Kiswahili.
Namwe ama uniandike kazi basi.
Kundi bali
Ama unipee kazi. Ukisema hata mimi nikufiekea hapo hivyo kuliko nifunguange nyumba, nipe kazi. Mimi nitafanya. Lakini naye hata kama utanipea kazi, utaumiza mandugu zangu wenye wako huku. Lazima nitakuadvise nikwambie bwana, tuliza kitoko bwana. Maisha na my friend Ruto, we ni mheshimiwa. Tulikupea kura vizuri na ukitengeneza hii maneno inyoroke hivi bado tutakupea. Lakini usipotengeneza hivi,
Imeenda.
ewe tawe. Sa ulaloba. Lakini urekebisha, ukirekebisha you are a friend. Ulikuja na mdomo mzuri. Alafu ile kitu mimi nashangaa na wewe ni kitu moja. Ni kutenga tu. Unasema tu tumetenga. Umekuwa Bungoma juzi ukatutanganya ati umetenga, sijui umetenga. Au malizi ache. Utatenga mpaka lini? Sema na kutenda, la sivyo tawe. Na malile. Na nimemaliza na ninakwambia ukweli. Angalia ground inakaaje na mwezi inosi. Ama unataka namna gani? Tena wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatuambia vizuri tu. Tutaanzia chini, tukuje katikati, tufika hapa hivi. Wewe ukisema bottom up, kumbe ilikuwa up to bottom.
Nataka usia wako ama maoni yako kwa wale vijana ambao kesho wataandamana, ukiangazingatia
Vijana wenye wanaenda kuandamana, nimesema muandamane kwa amani. Maandamano ikuwe ya amani, kulilia haki zetu.
ikiwa huo mswada utapita, wewe kama mwananchi utahisi vipi?
Kama hii mswada itapita, mwenye atapitisha huyo, hiyo siku samemaliza, wacha akae Nairobi huko, lakini asikuje nyumbani. Kwa sasa akikuja nyumbani atakuja kutuambia nini? Hana kitu ya kutuambia ati sasa nimekuja. Hata hatutamlaki. Na akipita, apite labda usiku tu, akienda hivi atembee alafu arudi. Hakuna mtu mwenye atamfurahia kwa sababu maisha yetu ni magumu. Na hiyo mswada kulingana venye walisoma, hiyo mswada ni mzito kwetu, hiyo mzigo hatutaweza kubeba. Lakini ukirekebisha haina shida. Tena bado tunakupenda. Kuna msemo huko kwa Waluhya, Kakamega County huko walisema.